Umenibe. Jamani, haleluya! So chochote unachopigana mwanangu, usisahau, usisahau. Changamoto tulionayo kwa kanisa ni kusahau. Kumbuka anachokisema Mungu. Anamwambia Yoshua, hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Yeyote atakayesimama mbele yako mshughulikie, lakini unapomshughulikia, naomba usisahau, kama nilivyokuwa pamoja na nani? Musa, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia. Unaona hiyo neno anasema sitakupungukia. Yaani mwanangu, popote unapoenda Bwana yuko na wewe, hata kupungukia. Yaani utapungukiwa vitu vyote, lakini sio Bwana. Kwenye maisha yetu Bwana akiwepo inatosha. Yaani akiwepo tu kwenye maisha yako, akawepo tu inatosha. Sema inatosha Bwana kuwepo kwenye maisha yangu. Mstari wa sita anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. So aliwaapia baba zao wale wa Israeli kwamba atawapa hiyo nchi, lakini cha ajabu kwenye kuwapeleka anamwambia Yoshua, ni wewe utakayewarithisha, sio mimi Mungu. Mimi Mungu tayari nilishawapa, ila kwenye swala la kuwarithisha nchi hii, kwenye swala la kuwarithisha utajiri huu, kwenye swala la kuwarithisha baraka hizi, ni wewe Adili utakayewapa, ni wewe utakayewapa. So kazi ya hao watu ni kuliamini neno ambalo Adili atawaagiza, kuliamini neno ambalo atawaagiza, lile atakalowaambia wafanye. Jamani, haleluya! Mtu akishakwambia uwe hodari, naomba nikwambie kitu. Mtu akikwambia uwe hodari, uwe shujaa, maana yake anaujua moto wa unakoenda, anajua moto wa huko unakoelekea, anaijua shughuli iliyoko huko unakoelekea, anajua vita iliyoko huko. Maana yake anataka uwe strong hata utakapokutana na vita, hata utakapokutana na vita, maana yake upambane ili uweze kushinda. Wanaoshinda vita ni mahodari tu, wanaoshinda vita ni mashujaa tu. Mwanangu, ili kufikia utajiri wako unahitaji moyo wa ushujaa, unahitaji moyo wa uhodari. Mungu alijua kabisa anaposema uwe na ushujaa, uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa uhodari, anajua kabisa vita yako haitakuwa nyepesi, lakini ili kushinda unahitaji uwe na moyo wa ushujaa ndani yako. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. So nikiwa ninatenda sawasawa na neno aliloniamuru mtumishi wangu, napata kufanikiwa sana ninapoenda. Imagine hapa hajasema neno linalotoka kwa Mungu, amesema neno linalotoka kwa mtumishi wangu, kwa mtumishi wangu. Hey, haleluya! Uende utende, tena anasema utende, uende sawa sawa na neno alilokuamuru mtumishi wako Musa, mtumishi wako Musa. Sasa jamaa kama alisahau, maana yake hapo ilikuwa kwisha habari yake, so ilitakiwa asisahau. Narudia tena, changamoto ya kanisa leo ni kusahau. Changamoto ya kanisa leo ni kusahau mtumishi aliagiza nini. Sikilizeni niwaambie, mnanielewa watu wa Mungu? Maisha hutaki kujitahidi, unatakiwa kufanya. Mnanielewa watu wa Mungu? Unatakiwa kufanya. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa consistency. Consistency ni kitu cha namna hii. Hivi ambavyo ninakufundisha leo, nikaze kukufundisha hivyo hivyo, hata kama mwakani sitaona matokeo yametokea, niendelee tu kukufundisha vile vile. Mwaka kesho kutwa nikiona bado wewe hujabarikiwa, niendelee kukufundisha vile vile. Yaani nisipunguze speed kwa sababu wewe umeelewa au kwa sababu hujaelewa. Unanielewa ninachokufundisha hapa? Vile unavyompenda mume wako leo, mpaka inafika mwakani umpende vile vile. Sio eti kwa sababu sasa hivi Hakutunzi sana kama alivyokuwa anakutunza mara ya kwanza uache. Consistency inakupa kitu cha kufanya consistently, yani unaacha, unafanya bila kuacha. So kinachomfanya mtu afanikiwe ni kusikiliza neno au kusikiliza sheria aliyopewa na nani? Na mtumishi wake. Bwana asifiwe. Sheria aliyopewa na mtumishi wake. Yoshua anaambiwa kabisa na haya ni maagizo, haya maagizo hapewi na mtu, sio Musa anayempa. Musa yeye tu alimpa. Yoshua, kwenye utumishi ukitaka kufanikiwa, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3, tembea hapa na hapa na hapa. Amemaliza. Baada ya kumaliza, Mungu anakuja anamkumbusha, anamwambia, unakumbuka yale ambayo Musa alikwambia, yafuate yale. Ukiyafuata yale, kila utakakoenda utafanikiwa. So kuna kufanikiwa kwenye neno ambalo limetoka kwa mtumishi wako. Kuna kufanikiwa kwenye neno lililotoka kwa mtumishi wako. Nyinyi huwa mnadharaugi, yani problem tulionayo waorokole, tunadharau. Tunahisi neno huwa linatoka kwa Mungu, ila halitoki kwa nani? Kwa mtumishi. Kuna linalotoka kwa Mungu na kuna linalotoka kwa mtumishi. Hii ndio reason makanisa mengine, ili wachungaji wao waheshimiwe, wanajiweka, wanajitenga, hawainteract na washirika, ili mchungaji akimwambia mtoto wake fanya 1 2 3, yule mtoto wake asimchukulie kama mtani wake, asije akalichukulia lile neno kawaida. Jamani, haleluya! Asije akalichukulia lile neno kawaida. Kwa hiyo wewe, mimi hata nikiwa jirani na wewe vipi, maisha yako yote hakikisha haunichukulii kawaida. Yaani ni dhambi kubwa. Hiyo ni dhambi ambayo inakufanya wewe usifanikiwe kabisa huku duniani. Kumchukulia mtumishi wako kawaida, hata kama ni rafiki yako namna gani, hata kama umeyajua madhaifu yake. Ngoja nikukumbushe, huyu Yoshua huyu ndo alikuwa mtumishi wa Musa, kwa alikuwa anaujua udhaifu wote wa Musa. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu, kwa sababu ya udhaifu aliyokuwa nao Musa, alikuwa na kila sababu ya kutokuelewa au ya kuto kumchukulia serious yule mtumishi wake Musa, lakini ilibidi achague, aamue kumsikiliza na kumwamini na kumheshimu. So kila ulichokiona kwa mtumishi wako kisije kikakufanya wewe ukashindwa kumheshimu. Mtumishi wako anaweza akawa ni mdogo mdogo, pengine umemzidi umri, lakini usije ukamchukulia kawaida. Never. The moment umemchukulia kawaida, kuna baraka unaikosa kwenye hii dunia. Mtumishi amepewa neno la kukufanikisha. Hata kama unachekaga namna gani na baba yako, usije ukamchukulia kawaida, usije ukamchukulia kawaida. Narudia tena, kuna vitu hamtapokea, usije ukamchukulia kawaida. Sisi hatuongozwi na sheria. Ndio maana mimi ninataka wewe mwenyewe uelewe. Uelewe, unaweza ukacheka na baba, lakini kwa baba huyo ambaye naweza nikacheka naye, nipokee kile alichonacho, usipokee kwa vitisho, kwa sababu sisi tumeokolewa si kwa matendo ya sheria, bali ni kwa imani, sio sheria, ni kwa imani. Kama mimi nikija kwa lengo la kukutisha, maana yake wewe utapokea kulingana na sheria ya kusema baba unatakiwa kuishi naye hivi, uwe tu umenuna naye, msicheke, msivaibu, mbaki tu hapo katikati. Ukibaki na hiyo unakuwa umepokea kwa sheria, sio kwa imani. Watu wa Mungu, haleluya. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. So umeona tofauti ya neno la mtumishi alafu neno la Mungu, vitu viwili tofauti. Hili linafanikisha njia zako, alafu linakufanya ustawi sana, linakufanya ustawi sana. Kumbuka, ili mti ustawi unahitaji mbolea, maji, mwanga na hewa. Mliosoma sayansi, hivi vitu vinne vinafanya mti ufanye nini? Ustawi. Mama, mbolea yako ni neno la Mungu, maji yako ni neno la Mungu, hewa yako ni neno la Mungu, mwanga na kila kitu ni neno la Mungu. So hiki ndicho kinachokufanikisha neno. Kwa anamwambia, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke Kinywani mwako, kisiondoke wapi? Kinywani mwako, upate kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Hapo ndipo utaifanikisha njia yako na utastawi sana. Kitabu hapa, imani chanzo chake nako kusikia huja kwa neno la nani? Jamani, haleluya. Sasa na wewe kama unaelewa sema naelewa. Kwa sababu wewe unapoelewa si ndio unaamini, ndio unapokea. Sema amen. Yes, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Sasa kwa nini Mungu anamwambia maneno haya Yoshua? Watu wa Mungu wana kawaida ya kusahau, huwa hawatunzi kumbukumbu. Bwana asifiwe. Lakini changamoto tulionayo watu wa Mungu ni kumbukumbu. Sema kumbukumbu. Sema tena kumbukumbu. So ilibidi Mungu amkumbushe Yoshua kwamba kitabu hiki, sio kwamba hicho kilikuwa ni kitu kipya kwa Yoshua, ni kitu alichokuwa anakisikia kila siku na anakifahamu, lakini anamkumbusha tena kwamba kwenye haya majukumu yako ya kuwapeleka hawa watu kwenye hii nchi, unatakiwa moja, ukumbuke kile ambacho Musa alikuamuru kufanya. Lakini maneno haya yaliyo kwenye hiki kitabu cha Torati usiyasahau, yashike, yasiondoke kinywani mwako. Narudia tena, yasiondoke kinywani mwako, yasiondoke kinywani mwako. Tumboni hata usiyaweke, kinywani hapa yasitoke, yaweke moyoni, lakini kinywani yasifanye nini? Yes. Kwa sababu mahali ambapo hilo neno litafanya kazi ni pale utakapokuwa unafanya nini? Unasema, pale utakapokuwa unalitamka. Nimekwambia hivi, maneno yanatolewa kwa njia mbili tu. Njia ya kwanza ni kwa njia ya maandishi, ndo haya mnayoyaona. Njia ya pili ili ifanye kazi ni kwa njia ya kusema. Sasa wewe unahitaji tena kuandika, unahitaji kufanya nini? Kusema. Ili yale unayoyataka yatokee, unahitaji kusema. Jamani, haleluya! Sauti ya Mungu ipo kwenye neno la nani? Lake. So humu kwenye neno lake ni sauti tosha. Kama hautamsikia kwa kumsikia hivi, utamsikia kwa kusoma neno la Mungu. Na naomba nikwambie, haya yote aliyokuwa anamwambia hapa Yoshua, alikuwa anamuelekeza, ni sauti inamuelekeza. Then ikawa ni kazi ya Yoshua kuamini hiki alichokisikia na kukitendea kazi. Moment ya kwanza kukitendea kazi ndo anaanza kupata matokeo. So matokeo yalikuwa hayaji hivi hivi, matokeo yalikuwa yanakuja baada ya Yoshua kwanza kuyatendea kazi. Na naomba nikukumbushe, alipokuwa anaambiwa maneno haya yasitoke kinywani mwako, sio kwamba yalikuwa hayatoki. Kuna muda Yoshua alikuwa kama wewe unavyokuaga, alikuwa anapitia kama mwanadamu wa kawaida, kwa sababu yule hakuwa Mungu. Yoshua alikuwa na pumzi kama unayovuta wewe, alikuwa anakula chakula kama unachokula wewe, alikuwa anatembea kama unavyotembea wewe. Kwa hiyo Yoshua alikuwa akiumizwa, anasikia maumivu kama unavyosikia wewe. Wewe ukishasikia maumivu, neno huwa linatoka, la Mungu huwa linatoka, linalobaki ni malalamiko. Sasa kuna watu, kuna wana wa Israeli wanaitwa wana wa Israeli. Biblia inasema walimkasirisha Bwana jangwani, walitendewa lakini hawakusikia, walifanyiwa lakini hawakusikia. Hengeni Mungu akakasirika, na Mungu alipokasirika akaapa, akasema hawa hawataingia rahani mwangu. Aliapa Mungu akasema, kwa sababu watu hawa wamenikasirisha, basi hawataingia rahani mwangu. Na anasema kwa nini walimkasirisha? Walimkasirisha kwa kutokuamini kwao. Yaani wale jamaa, changamoto ilikuwa ni hivi, hawakuamini kama Mungu anaweza kuwapeleka kwenye ile nchi ambayo aliwaapia baba zao kwamba wanaweza kwenda. Na wengine waliacha kuamini, walimkasirisha Mungu kwa sababu ya aina ya watu waliowakuta kule kwenye ile nchi, kwa sababu ya changamoto walizozikuta. So mwanangu, unapokuwa uko kwenye hali mbaya, hali ya maumivu, hali ya machozi, usiruhusu kinywa chako kusema uongo, usiruhusu kinywa chako kulalamika, usiruhusu kinywa chako kikaacha kulisema neno la Mungu. Neno la Mungu linatakiwa lisiondoke kinywani, kinywani lisitoke kinywani. Hata kama naumizwa litoke kinywani, hata kama nalia litoke kinywani, hata kama nimedharauliwa ila kinywani litoke. Usije badala ya kumtukuza Mungu kaanza kumlaumu. Laumu itoke kwenye kinywa chako, malalamiko yatoke kwenye kinywa chako. Oh, mnanielewa watu wa Mungu? Malalamiko yatoke kwenye kinywa chako. Malalamika mwanangu, usiwe mwepesi wa kulalamika. Mungu alikasirishwa na wale watu kwa sababu hii moja, kwa sababu hawakukumbuka, kwa sababu hawakukumbuka jinsi ambavyo Mungu aliwatendea. Matendo ya Mungu yote yale ambayo aliwatendea waliyafuta yote kwa sababu ya mapito walioyapitia kwa wakati mmoja. Pito lako la wakati mmoja lisifanye Mungu asionekane ni Mungu kwenye maisha yako. Pito lako la wakati mmoja lisimuondoe Mungu na standard yake, lisimshushe Mungu grade yake. Mungu anabaki kuitwa Mungu tu. Hata kama unapitia nini, neno lisije likaondoka kwenye kinywa chako. Neno lisije likaondolewa kwenye kinywa chako. Usije ukasahau matendo ya Mungu aliyoyatenda. Nimekwambia changamoto ya kanisa la leo inasahau. Mwanangu, vaa kama unavyovaaga kilemba, kama vyenye nywele zako unazisukaga zinakaa hapa, kama hujazitoa, ndivyo ambavyo neno la Mungu liweke hapo, liweke hapo, liweke hapo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Anaposema kamiliki, sio kwamba ni rahisi. Unatakiwa kweli ukamiliki, ila kwenye kumiliki ni vita hiyo, ni vita hiyo. Ukishaokoka umetangaza vita. Vita sisi tumeshaichukulia ile vita kwenye maisha ya rohoni tu, yaani tumegeuza kila vita ni uchawi, kila vita ni uchawi. Hapana, kuna vingine vita sio uchawi, na in fact uchawi ni kupotezwa akili. Kwa mtu yeyote yule ambaye anakupoteza akili, huyo anakuloga. Mnawakumbuka watu waliokuwaga wanafanya mazingayombwe? Mmewahi kuwaona wanaofanya mazingayombwe? Wana kitu kinaitwa kiini macho. Hamjawahi kusikia kitu kinaitwa kiini macho? Kwamba yani kile vyote anavyofanya pale ni vya uongo, ila anayapofusha macho yako yaone kile anachokifanya pale kwamba ni cha kweli. Kwa hiyo lengo la uchawi ni kukupofusha macho uone kile wanachokifanya ni sahihi kuliko anachokifanya Mungu. Yaani uone wanayoyafanya ni sahihi kuliko anachokifanya Mungu. Ndio maana kuna wengine ukienda kwa waganga wako tayari hata kukosanisha na mama yako mkwe. Watakwambia tu mama yako mkwe ndo anayekuloga. Yaani wanaondoa matendo ya Mungu ndani yako, yale ya kuamini kwamba Mungu anakulinda, Mungu anakusaidia, alafu uanze kuona kile cha mama mkwe kwamba anakuloga ndo kina nguvu kuliko Mungu anavyokusaidia. Wanakupofusha macho uone kwamba mama mkwe ndo anayekuloga kuliko Mungu anavyokusaidia. Kwa ukiliinua lile la mama mkwe ndo anayeniroga kuliko Mungu anavyonisaidia, maana yake Mungu anashushwa, alafu neno lao linainuliwa. So wanashusha power ya Mungu kwenye maisha yako, wanainua power yao. Kile wanachokiongea kinaweza kikawa cha uongo 100%, lakini ili wewe uamini hivi, mimi siwezi kufanikiwa kwa sababu kuna kaka yangu ananiroga. Kwa hiyo kinachobaki kina nguvu kwenye kinywa chako ni kaka yangu ananiroga kuliko Mungu ananifanikisha. Na kile kinachotoka kwenye kinywa chako ndio kinachokufanikisha. So wanakuja kukupofusha macho ili uone jinsi unavyorogwa kuliko ambavyo Mungu anakusaidia. Huo ndio uchawi. Tofauti na hapo hamna kitu kingine. Bwana asifiwe. Sijaongelea kuhusu madhabahu, nimeongelea nini? Uchawi. Ukumbuke Paulo akiwa anawaambia Wagalatia, aliwaambiaje? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliye waroga? So Kulogwa ni kumpoteza mtu nini? Akili. Wagalatia msio na akili. Ni nani aliye hivyo tu? Hakuna nguvu za giza. Ni Wagalatia wasio na. So walipumbazwa tu akili basi. Bwana asifiwe. So anayekuloga anaweza kama mume wako. Ila anakulogaje? Anakupumbaza akili. Yaani inawezekana wewe una nguvu sana ya kufanikiwa, lakini kwa sababu huyo mume wako haamini mwanamke kufanikiwa, so anakupumbaza akili uone ni sawa mwanamke kuto kufanikiwa. Wewe unajibakia pale, mwanangu, umerogwa. Ila umerogwa na nani? Na mume wako. Anayekuroga anaweza kama mchungaji wako. Sasa hiyo ni hatari zaidi. Kama anayekuroga, yani huyo anayekupoteza akili ni mchungaji wako, umeisha. Anayekuroga anaweza akawa ni huyo jirani yako uliyekaa naye hapo, huyo huyo unayemuona, hata kama ni shoga yako sana, huyo huyo na anaweza akawa anakupiga tukio. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea kwa jina la Yesu, akili yako isije ikasahau, usije ukasahau matendo ambayo Mungu amekutendea, ukakumbuka matatizo ulionayo. Unajua changamoto ulionayo ni kwamba tunakumbuka matatizo yana nguvu kuliko matendo ya Mungu. Waswahili wanasemaga habari mbaya huwa inatembea sana kuliko habari njema. Habari njema huwa zinakosaga nguvu. Watu wengi ambao kwenye ndoa zao huwa wanaachana ni kwamba habari mbaya ndio huwa zina trend zaidi kuliko habari njema. So mwenzio anaweza kama kutendea mambo mengi mazuri, lakini ukaja ukakumbuka baya hili. Kila penye mazuri pana nini? Pana mabaya. Sasa nyinyi ni kazi yenu nyinyi ukifanya kipi kitrend, kizuri au kibaya. Bwana asifiwe. Sema, Bwana Yesu, naomba unipe akili, nipe moyo wa kukumbuka, nipe ufahamu, nisisahau matendo yako, nisisahau shuhuda zako, nisisahau neno lako, nisisahau maagizo yako. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana kuyatenda maagizo yako, kuyafanya maagizo yako ulionipa kupitia sauti yako, ulionipa kupitia sauti yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, nisaidie nisisahau wema wako, nikakukasirisha kama baba zetu, kama baba zetu walivyokukasirisha pale jangwani, walivyokasirisha pale jangwani. Ee Bwana, nisaidie nisisahau kama baba zetu walivyosahau matendo yako, walivyosahau matendo yako, wakakukosea, wakakosa kuingia kwenye ule mji. Ee Bwana, nisaidie leo nisije nikashindwa kuingia lahani mwako, lahani mwako, lahani mwako, kwa sababu ya kutokuamini kulikotokana na kusahau matendo yako, kulikotokana na kutokuitii sauti yako, kulikotokana na kutokutii sauti yako, kutokutii maagizo yako. Napokea uweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naweza yote, naweza yote. Neno lako umesema lisiondoke kinywani mwetu. Nayaweza yote, nayaweza yote. Maana umenitia nguvu. Ulipoongea na Yoshua, ulimwambia popote utakapoenda utakuwa pamoja naye. Ninayo imani popote napoenda niko nawe, uko pamoja naye, uko pamoja naye kwenye hii biashara, uko pamoja naye kwenye uchumi wangu, uko pamoja naye kwenye ndoa yangu, uko pamoja nami. Nakuamini, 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 naliamini neno lako, naliamini neno lako. Hapo mwambie akuvushe hapo, mwambie akuvushe hapo, mwambie akuvushe hapo. Ora pataraba, ora patatarabata, yoparakataraba, rakatakata,